Nyinyi mtakumbuka serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, tunaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, inaheshimu, inathamini mchango wa viongozi wa dini. Lakini ni wasihi kwenye suala la maridhiano, Mheshimiwa Rais alitangaza 4R na ndio ukawa mpango wake mzima katika uongozi wake mpaka hivi leo. Na alifanya hivyo kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Kuna viongozi hapo walikimbia nje ya nchi, wakaondoka wakaenda uhamishoni, wakaomba hifadhi katika baadhi ya mataifa. Ni Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais ndipo alipoamua kuja na mpango mzima wa 4R kwamba turudini, tujenge upya, tuanze upya. Lakini dhamira yake kubwa ilikuwa ni kuwashirikisha Watanzania katika ujenzi wa nchi na taifa letu. Sasa kuna watu baada ya kurudi hapa nyumbani wakajisahau, na wengine wakaleta kiburi, na wengine wakabeza maridhiano na kuona ni ujinga. Sasa hivi wameshikwa kwa mujibu wa sheria, ndio wanakumbuka maridhiano. Mimi niwaombe sana viongozi wa chama na serikali na jeshi la polisi, kwa wale wote ambao wamejaribu kukeuka sheria na kanuni za nchi yetu ama katiba, na kwa kuwa tulijiwekea wenyewe, waendelee kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria na katiba yetu, kwa sababu ni hatari sana kuleta mambo ya kisiasa na mambo ya sheria hizi na kanuni zetu. Vyama hivi kwa mujibu wa msajili wa vyama vya siasa vipo 19. Katika vyama 19, 11 wao wamesema wanavua jezi, hawataki kushiriki mechi. Vyama vilivyobakia vimekubali kushiriki mechi. Sasa tuwaombe sisi kama sisi tulivyoheshimu maamuzi yao ya kukubali ama ya kutaka kukaa nje wasicheze mechi ama ligi, na kwa sababu wameonesha wamekubali kushindwa, watulie, watuache tucheze mechi kwa amani na usalama Oktoba 2025.